Mtazamaji wa MSN, hizi ni nyasi original kabisa ambazo zitatumika kwa ajili ya mazoezi na huu ni moja kati ya uwanja utakaotumika kwenye mashindano ya AFCON 2027. Hii ni ziara maalum ambapo Rio Ferdinand kutoka nchini Uingereza amewasili hapa na amekuja kutembelea. Moja kati ya mradi aliyokuja kutembelea ni huu kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027. Tupo hapa na nini hasa ambacho kimezungumzwa na waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni na sanaa na michezo mara baada ya kutembelea mradi huu, lakini pia nini Rio Ferdinand amekiona mara baada ya mradi huu mkubwa kuelekea michuano ya AFCON 2027.
Muda wa majadiliano haupo. Maana yake kila aliyesaini ana jukumu la kutekeleza kwa mujibu wa mkataba wake. Daktari Samia ameshaweka nguvu, kaamua kunyanyua michezo katika nchi yetu. Wale mnaopata kazi hampasi kumwangusha. Leo tumepata mgeni wa kimataifa, mtu mwenye historia kubwa, dunia inamtambua, na sisi wa Tanzania tumeona fursa na heshima kumtumia ili aongeze chachu na hamasa. Ameangalia training pitch yetu pale, amesema hiki ndio kiwango chenyewe cha kidunia. Amekuja kuona kazi ya uwanja huu inayofanywa na Daktari Samia, anasema haya ni maajabu, sikutegemea kuyaona Afrika. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kujipongeza wanapokuja watu kama hawa wakaona kazi njema inayofanywa na Daktari Samia. Sisi hatupaswi kujibeza, lazima tuikubali kazi yetu na tuhakikisha kwamba tunashikamana tupate matokeo mazuri. Lakini Wanaarusha, mna bahati nyingine. Mgeni huyu nimwambia mimi ndio mbunge wa Arusha, na nikamwambia Arusha na vijana wengi tena wana akili na wana vipaji, na hawaishii tu kuwa na akili na vipaji, wana akili, wana vipaji na wana bidii katika kufanya kazi. Ameniambia siku ya kesho atatoa tamko mambo atakayofanya na nchi yetu ya Tanzania, na sisi Wanaarusha tutakuwa wanufaika. Wangapi wanataka kumuona Rio akirudi tena Tanzania na hapa Arusha? Wangapi wanataka kumuona Rio akija na kina Beckham na kina Ronaldo hapa Arusha na Tanzania? Wote hao ni watu wake. Na kama mnavyojua jamani, Arusha tunaishi kimkakati. Kwa hiyo tumemtafuta Rio kwa sababu kubwa nyingi, lakini moja, na sisi tumemtafuta kimkakati. La kumalizia, AFCON inakuja, mkutano wa mabunge yote duniani mwezi wa 10 yanakuja hapa Arusha, na mashindano ya warembo wote duniani mwakani yatafanyika Tanzania. Naomba makofi kwa watu wanaopenda warembo. Hapo angalia jirani yako, wewe nyumbani kuna mrembo au? Na kwenye historia inaonyesha misi wa kwanza kuiwakilisha Tanzania duniani alitokea kanda ya kaskazini, tena mtoto wa Kichaga. Na mwaka huu 2026 Atakayekwenda kuwakilisha Tanzania, Mtanzania huyu aliyeshinda ni mtoto wa kanda ya kaskazini. Na ndio maana mimi nilipokuwa mjanja nimetoka Usukumani nikaja kuoa wapi? Hapo vipi? Na leo tumeona watoto wamependeza, mabinti wetu wamevaa nguo za Kimasai. Unaweza ukajikuta unakosa tena mpya. Mambo yangu yote nayosema, tujiandae kwa fursa za kiuchumi. Wenye kujenga migahawa, wenye kujenga loji, wenye kuongeza magari, wenye kupika, kulima, kuuza vitu na vito, tujiandae jamani, sio? Baada ya maneno hayo, wangapi wanataka kusikia angalau wanasalimia? Aongee kidogo, sio? Eh? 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 Kuna mashabiki wa Manchester hapa? Kuna mashabiki wa Arsenal hapa? Kuna mashabiki wa Liverpool hapa? Barcelona? Mnazidi kupungua eh? Basi niombe angalau asalimie kidogo. Jana amekuwa na ratiba ndefu, katoka Dar es Salaam kwa treni, ameingia Dodoma, amekutana na Mheshimiwa Spika, amekutana na waheshimiwa wabunge, amekutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametoka hapo nimempeleka Serengeti. Leo ameamka saa 9:30 kwenye baluni na sasa yuko hapa Arusha. Naomba tumpigie makofi mengi sana na kumkaribisha wasalimie.
Hello, hello.
Jambo.
Mambo Arusha. Yes. You know what? Thank you for having me here. I have to say, I'm going to talk a bit slow so you understand me, but the people of Tanzania have welcomed me as well as I've been welcomed anywhere in the world. Everywhere I've been, I've been warm, warm support, big smiles, nice food, and lots of noise. And it's really warmed my heart, and this is not going to be my first and only trip. I intend to come back and support some of the ministers with the work they want to do here. So you'll see me soon. I'm not going to keep you long. Enjoy, and what a wonderful stadium you have here. I've played in some of the best stadiums in the world. And the team that are here building, the architects, the people that sanctioned this stadium, I think have done a wonderful job. And I can't wait to come back when it's finished. And one of the most important things for a player is the pitch. And the pitch outside, if that comes in here, you have some great stuff done here. So good luck, guys. Enjoy, and I'll see you soon.